Wana uwezo mkubwa duniani ni watu wenye akili, na wewe umeletwa kwenye eneo ambalo unaweza ukafanya vitu vya kusababisha kuwa ni mtu mwenye akili. Lazima uwe mtu wa kujitathmini, lazima uwe mtu wa kufikiri, lazima uwe mtu wa kuamka kwenye kila jambo. Biblia inasema kulikuwepo na watu wenye akili. Baada ya kusoma kitabu Danieli, Biblia inasema Danieli alikuwa ni mtu mwenye akili, alisoma akajua kwamba nipo utumwani. Kumbe unaposoma unajijua uko utumwani, unajijua kabisa mimi kwenye eneo hili sio right, unajijua kabisa mimi kumbe ni maskini, unajijua kabisa kumbe mimi nina safari ndefu ya kutimiza ndoto zangu, unajijua kabisa kumbe mimi bado. Ndipo utakapotathmini, ndio una uwezo wa kuamka kusoma na utafanya vizuri, alafu uwe na rejea. Mbona Mungu alikufaulisha darasa la saba, ulikuwa division 1, kwa nini leo unakamata division 2? Mbona ulipokuwa form 4 uliweza kupata division 1, mbona leo unapata division 2? Ukijitathmini unaelewa kabisa Mungu anataka kukusaidia na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kusaidia. Baba.